Belinda Adhiambo. Mtazamaji, tunaanza na taarifa ambayo imetia wazazi wengi kiwewe, ambapo wamesalia katika njia panda siku moja kabla ya shule kufunguliwa kwa muhula wa tatu.
Na mtazamaji, hii ni baada ya walimu kusisitiza kuwa mgomo wao wa kitaifa utaanza Jumatatu licha ya tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC kuwataka wanafunzi wote kuripoti siku hiyo.
Na kama Seth Olale anavyoarifu ni kwamba macho yote yanaelekezwa kwa serikali na walimu kuhusu mustakabali wa Jumatatu.
Walimu kutoka eneo la Pwani chini ya muungano wa KUPPET waliandamana katikati mwa jiji la Mombasa, huku wakitaka serikali kuu kutimiza mkataba wa maelewano wa mwaka 2021 2025.
Jumatatu hatuko shule, hatutaenda na hatuendi shule mpaka serikali iridhie matakwa yetu jinsi tulivyowaambia.
Mkutano wa kamati ya kitaifa ya muungano wa walimu KNUT ulioratibiwa kufanyika leo ulitibuka, huku katibu mkuu Collins Oyuu aliyeshikilia kuwa mgomo wa walimu ungalipo akisema mkutano utafanyika kesho. Hali ikiwacha wazazi kwenye njia panda, ikiwa ni siku moja tu waliosalia nayo kuwarejesha wanao shuleni.
Siwezi tuma mtoto shuleni kama environment ya watoto kusoma haiko mzuri.
Uchumi ya Kenya ni ngumu. Nichukue fea nipeleke mtoto shule tena rudi, sio? Ni kazi ngumu kwa sisi wazazi.
Aidha, tofauti na kufunguliwa kwa shule kwa muhula mwingine, sio wengi waliofika kwenye maduka ya kuuza vitabu na sare za shule.
Kuna wenye washafanya shopping na wazazi wamejituma, washalipa fee. Sasa wakileta tena mgomo itatatiza mambo mingi sana.
Kama sasa nimejipanga watoto warudi shuleni. Sasa mgomo ukikua itakuwa ni affect kwa sababu tayari nimesha budget ya watoto nimesha wapangia, na sasa nimesha watoa kwa budget yangu ya nyumba.
Haya yanajiri huku waziri wa elimu Julius Migos akitangaza kutolewa kwa shilingi bilioni 21.8 kufadhili elimu ya wanafunzi wa shule za umma nchini. Huku watahiniwa wakiendelea kujiandaa kwenye mtihani wa kitaifa katika muhula wa tatu, wadau kwenye sekta ya elimu wametakiwa kupata suluhisho haraka. Seth Olale, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba